Okay, mpenzi mtazamaji, Sadi TV tukiwa hapa mtaa yetu tunapiga story na bwana mdogo ambaye anafanya kazi kubwa sana mkoani Kigoma na kazi yake inalipa. Watu wanaipenda bwana. Na kila mtu anaenjoy. Bwana mdogo, mambo vipi?
Niko poa.
Harakati.
Yeah, ziko sawa blaza.
Naitwa nani?
MOREKYS.
MOREKYS.
Yeah.
MOREKYS jina ulipewa na nani?
Peke yangu tu.
Peke yako.
Yeah.
MOREKYS waga ipo upande gani? Kwamba MOREKYS uliamua kuitwa MOREKYS au uliamua kuitwa MOREKYS kupenda penda tu mwenyewe?
MOREKYS, MOREKYS ni jina ambalo limekuja kufuatana na kazi yangu.
Kazi gani?
Huwa mimi naimba.
Okay, kama jinsi nilivyokuambia kwamba bwana mdogo anafanya kazi na kazi yake Kigoma inalipa na watu wanaikubali na wengi wanatamani kujua kwamba ni msanii wa aina gani, anafanya kazi gani na kazi yake ipo muundo gani. Vipi, unaimba R&B, unaimba hip hop au R&B?
Naimba R&B. Yeah.
Ushawahi kutoa ngoma ipi kwenye R&B ambao kidogo kila mtu akaenjoy na wewe?
My life.
My Life.
Yeah.
Okay, kama ulikusikia My Life basi ilikuwa ni yeye mwenyewe mwamba aitwa MOREKYS alipiga kazi ile bwana, ipo vizuri. MOREKYS, leo na nini hasa unataka kutuambia, unataka kuambia watazamaji wa Sadi TV?
Mi ambacho ningependa kuambia mashabiki wa Sadi TV kwamba kuna huu nani nahisi mnamfahamu huu kama ndio Nyelopani kama sijui nani ya kuna moja nyimbo yake hivi alitoa siku hizi hivi ametukana nani ndo nani ametukana wasanii wengi alafu ametukana eti kama eti wasanii wakambini wote eti kama ni mambwa
Okay. Kwa kitu kama
ambavyo alisema. Sasa mimi kile kitu hakijanifurahisha,
kwa alivyoongea haijakufurahisha kabisa.
hajanifurahisha ya. Sasa mimi hapa na maswali mengi kichwani, sijui nimjibu, sijui nimfanyeje kwa ajili nikimjibu manake nitakuwa manake nimemkosesha na namuonea huruma, anaweza akazima kidogo yani.
Okay, so okay, maana yake unakuja na speed ya 4G umpoteze kwenye game eti kimjibu.
Ya kwanza namuonea huruma nikimjibu hapa blaza.
Anaitwa Yellow Pan, bwana Yellow Pan umeambiwa ndokize bwana, acha kutukana wasanii. Na Yellow Pan ni msanii ambaye kidogo una jina lakini unataka kuwa na jina, unaweza kutukanaje wenzako. Sasa wewe unamwambiaje Yellow Pan kwamba kutokana jinsi alivyosema?
Ya ningependa kumwambia kama kwamba ajichunge.
Ajichunge, asirudie tena.
Ya kwa kwanza mfuatilie vizuri, kuna nyimbo moja hivi sijui kama ameshaposti ile, niliona mtandaoni tu face amewatukana wakina Wizi eti kama wakina nani Ushobi eti kama wananawia Shobi na nani na Wizi walimkosea nini? Blaza?
Sielewi. Enda atakuwa ni kiki zake anaamua kufanya, unasemeje hapo?
Ndio wenyewe hao.
Kwa hiyo sasa wewe umemwambia kwamba aache hizi tabia, si ndio hivyo?
Aache ya.
Yellow Pan umekaa acha hizo tabia. Eh bwana, huyu ndio MOREKYS anapiga hapo hapo. Sasa vipi, umeandaje kazi gani ambao kabla hii My Life kuna kazi ipi ambayo ipo njiani ambayo umeandalia watazamaji?
Blaza, kuna nani kali sana ambayo itaka kuja hapo mbele inaitwa Amnioni. Amnioni.
Eh bwana, kuna kazi kubwa ipo hapo mbele. Itatoka lini? Au tayari ushaitoa au bado?
Hiyo nyimbo bado Jumamosi na posti video.
Na imezungumzia nini hasa? Imezungumzia nini hasa yeye?
Amnioni, Amnioni. Soon hapa mtaiona tu. Tunaona Jumamosi na posti video ya my life. Badala ya kuposti video ya my life kutapita wiki mbili afu na posti Amnioni.
Amnioni kama amnioni ulivyosema kwamba amnioni, tukiomba tujue ni neno amnioni sasa tujue nimezungumzia ni kwamba wakuoni wewe au muoni sijui huyo Yellow Pan hamuoni nani?
Hawanioni mimi.
Ah, kwamba wakuoni wewe kwamba kazi unaoifanya haionekani au inafanyaje?
Yeah.
Hapo tuweke wazi kwanza kidogo hapo.
Hapo blaza ni kama unataka kuchanganya kidogo. Sisi tungefanya basi ninge kuimbia hata kidogo yani.
Ah, basi unataka watu wamaanishe eh bwana. Anakuambia MOREKYS anataka kuimba hata kidogo akakionjo kwamba amnioni. Anasema kwamba hivi kamemchanganya kidogo, elewe mnioni aliimbia yeye au alimuimbia na aelewi kama aliimbia maana gani. Ila nataka aimbe ka challenge kidogo labda mtamuelewa watazamaji. Mimi mwenyewe ni amuma kama wenyewe ila tunatamani kujua mnioni ukiwa unamaanisha nini kwamba kazi naifanya ionekane. Okay bwana, tusende mbali, tupige ka challenge kidogo tu enjoy bwana sisi.
So mashabiki, ningeomba mnisikilize kwa maana ndo nimeanza. Kila siku nazurura kwa mtaa, yani ninashinda njaa, hivi hamnioni, mi hamnioni. Interview naitwa itwa, kipaji naonyesha, ndo kusema mnioni.
Mi hamnioni. Kuna muda minawaza sana, hivi nani atanipa msaada ama nitafute kiki nitoboe kwa muziki. Diago, Diago, bless me Diago, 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 eh. Ndo kama hivyo blaza.
Okay, asante. Mpenzi mtazamaji, ndo ngoma Amnioni ipo njiani. Eh bwana. Amnioni umeamua kupiga kwamba una ujumbe fulani umemaanisha hapa, ndio maana nikuambia utuambie ukimaanisha, yani kwamba una management.
Meneja naye ila ni producer ndo ananikokota kokota kidogo na umoja blaza hivi anaitwa Amos.
Kwa hiyo unachoomba upewe tu management, ndio maana umetoa ngoma yako Amnioni ili upate management.
So management blaza
Au umetoa kwa ajili tu ya umma tu na watu waelewe kwamba sio kwa ajili ya maisha yako, hata maisha ya watu wengine. Kuna watu wana vipaji lakini hawasaidii.
ya maisha ya kama hivyo yani.
Ah, okay bwana. Bwana nakuambia ndo anaitwa Mo Wiz, Mo sijui Mo G kama nani? Nani?
More kiss blaza.
Mo Kiz. Wanipo hapa wana anapiga moja mbili tatu, anakuambia Amnioni ipo soon, ipo njiani. Mpenzi mtazamaji, natamani kujua alianzaje muziki, atamani nini, alikuwa alifikieje akaamua kuwa mwanamuziki. Eh bana, hizo siku zijazo. Siku ya leo tunayo machache tu ya kuwaleteeni. Okay, asanteni. Nyuma ya kamera ikiwa ni Woza.
Muulize wimbo hapo walimtungia au
Nini? Habari ya kutungiwa, yeye bwana ni msanii. Alishatoa ngoma.
kuna mtu anakuwa msanii lakini hajui kuandika.
Ah, okay basi. Nataka tu basi. Eh bwana, nakwambia mpenzi mtazamaji ndio hivyo.
Kaka
Sababu nakwambia ni Mo nani?
Kiz.
Mo Kiz. Oh, Mo Kiz. Unajua watazamaji wanakuelewa na tayari wanakusikia, wanasikia ngoma zako, ila hawajaelewa kitu kimoja. Hizo ngoma unazopiga kama jinsi ulivyopiga hizi verse tu hapa ni verse kali ambayo kila mtu akisikia bwana inaugusa. Sasa tunashinda kuelewa kama mtoto mdogo kama wewe nini, hatujaelewa elewa hiyo ngoma unatungiwa au unapiga piga mwenyewe.
Blaza. Mi ni msanii.
Tatu hiyo.
Simu kubwa hii blaza.
Twende mwanangu, siwazi.
Ya mi ni msanii. Nimesoma na naandika, najua kuandika. So hiyo nyimbo nimeikalia chini. Nimeandika maneno mengi. Kuna ambayo nilitoa na ambayo nikaweka. Kwa maana sikuwa na biti. Ningeandika andika tu najua mistari mingapi minane, hii hapa itakuwa sawa. Kumbe kwenda kule haviendani na biti inavyotakiwa. Sasa nikaandika mistari mengi hivi. Fei jana ndo sasa nikafanya hivyo.
Kwa hiyo uliandika mwenyewe.
Yeah.
Okay, kwa baada ya kujiandikia andikia mwenyewe ndio ukaenda studio. Studio kwa ulipelekwa na management au uliamua kwenda mwenyewe kuomba msaada
Sijui nimepeleka na nani? Nimepelekwa na meneja.
na manager?
Yeah.
Kwa ngoma zako zote huko unajiandikia mwenyewe.
Yeah, mwenyewe.
So kwa uandishi wako ngoma ipi unajua kabisa hizi ngoma nikipiga nitatoboa? Maana mtu mwenyewe anafanyaga kitu anaelewa.
Kwanza unaona blaza ni hivi. Mimi nani ukisikia kwenye nyimbo yangu kuna nani ya Kiingereza mule na nini? Hiyo Kiingereza ujue nimewekewa. Sijatunga mwenyewe. Ukweli unasemewaga. Kuna mtu anaweza akasema hii jina hapa nimetafuta peke yangu, kumbe amepewa. Ya wasanii wengi wana tabia hizo.
Kwa Kiingereza wana sasa na wewe unakieleweje sasa? Unachukua muda gani ukaleta hicho Kiingereza ambacho umepewa?
Mi Kiingereza mi sinani huwa mi sikieti kama wananipa hii Kiingereza piga zoezi, no. Wanafanyaga wanaambia dogo hapo unatakiwa uweke nani ndo nini, wanasema eti kama weka kitikio ya nani hapo ya Kiingereza. Alafu ndo saa wananiambia nani hiyo Kiingereza kama itakuwa this is my life naweka, kama itakuwa nini naweka kwenye nyimbo.
Sasa
So ila ukisikia nyimbo ya Kiswahili yote ni na nini ujue naandika.
okay. Kiingereza huwa anawekewa. Muda gani unachukua kuelewa?
Yeah.
Maana hujui Kiingereza, unajua Kiingereza?
Hapana.
Hujui Kiingereza.
Yeah.
Na mtu kama this is my life, muda gani unachukua kukariri hiyo ngoma na unaelewa ule msemo na unaenda kutoka kama ndio inakuwa kiitikio. Muda gani unachukuaga au huwa unaimbiwa ile sema this is my life?
Unajua nini blaza? Mtu wewe hapo unaweza kaambiwa fanya hivi na ukafanya. Sasa mimi ni nani wananiambia dogo imba hivi ya Kiingereza, mimi nikaelewa. Si ndio nikaimba blaza.
Ah, kwa hiyo ulipigiwa mazoezi.
Yeah.
Sasa wewe unatakiwa tuambie muda, wewe ndio tatizo unaenda in short. Tuambie bana anachukua wiki mbili ama anachukua siku mbili au moja kwa moja ukiambiwa unaelewa.
Yeah blaza, wiki mbili.
Ah, eh bana, huyu ndo Mo Kiz.
Anafanya kazi nzuri sana mkoani Kigoma, ni bwana mdogo ambaye anaweza. Jamani, watu wanaweza Kigoma, kwani tunawafelisha? Tunaomba support yenu, usisahau kulike, kusubscribe hapo na kucomment. Hii ni Sadi TV mwanangu. Nikiwa napiga story na bwana mdogo ambaye anaitwa Mo Wiz. Alishatuambia mambo mengi sana. Wengi mnatamani kujua alianzaje muziki. Okay, si ndio hivyo? Eh bwana, unajua wale watazamaji, wapendwa watazamaji wamekuona japokuwa unapiga ngoma. Kipi hasa kilikusukuma kama kuwa msanii?
Kitu kilinisukuma braza, ambacho kilichonisukuma mimi hadi nikaingia kwenye sanaa na hadi leo nipo ya wenzangu, utakuta nikipita mtaani naimba imba tu, ya udogo anaweza kuimba na nini na nini, au udogo anajuaga na nini. Sasa nikajaribisha kama naweza kweli. Kuna kulipitikanaga kilio hapo Otwa nani yake ya Polite, blaza yake na Polite alifarikigi. Sasa mimi naye nikaingiza sauti mule, Nyago alimba yemo, Dogo alimba yemo. Yangu ya mara ya kwanza kufungulisha kipaji ilikuwa hiyo nyimbo. Sasa Nyago akanipa pongezi, dogo umeimba sawa, akanipa na 10,000. Aka asema eti kama eti dogo nitanani bendi yangu, eti ataniingiza bendi yake, hadi leo simkumbushaji.
Kwa alivutiwa tu na kipaji chako na akakuambia kwamba atakuja kwenye bendi yake, hadi sasa hujaingia kwenye bendi yake.
Yeah. Na simkumbushaji.
Kwa na kwa nini umkumbushe?
Kwa nini? Kwa ajili alisema mwenyewe, alafu mimi nimkumbushe. Kuna maana gani blaza?
Unaweza.
Amesema mwenyewe inatakiwa aje nichukue aniingize mwenyewe, sio mimi nijiingize. Blaza na nini na nini, no, aje mwenyewe.
Kumbuka na uwezo yule.
Awe na uwezo.
Na wewe ndo unahangaika na management.
Mimi support sihangaiki naye.
Kwa vizuri eh?
Kitu nacho nani mimi kazi yangu iendelee. Mungu anisaidie. Yeah.
Huenda hata ukisema ujipush kwake, useme ujipe, tuseme kwamba ujiforce kwenda kwake akusaidie, akuweke kwenye bendi yake, huenda akasaidia ngoma yako akaipush kana mbele zaidi. Hicho kitu ukioni.
Kweli kufanya hivyo anaweza. Ila siku ambayo atakayejisikia yeye dogo nilimwejaga kitu fulani, unajua nini blaza? Mfano wewe unaniambia hivi dogo nitakupatia jeli. Uje siku fulani nakuja. Nimeukuta wewe. Sasa mimi wewe si ndio umeniambia? Sasa utakuta hata nikikuta barabarani naanza kukusumbua sana blaza na nini na nini, wakati umeniambia mwenyewe. Na sasa mimi huwa sikuagi hiyo.
Kwa hiyo upo hivyo.
Wewe kama uliniahidiaga nitangoja siku ambayo utakayojisikia wewe dogo ahadi yako ishika, basi tumemaliza.
Kwa waga hapo unamsubiriaga siku moja akikujaga, akijaga unamkubalia au
Ya ila mimi sidhani na siotagi kama atakujaga.
kama atakujaga. Kwa nini?
Yeah. Sidhani tu.
Uzani kama atakuja na uotaji.
Yeah.
Huenda labda andaa mazingira, hicho kitu nacho unakionaje?
Mazingira wapi blaza? Sio hata mazingira. Yeah. Starehe tisa na sherehe mwenyewe.
Yes, anapiga sherehe, anaandaa mazingira yake, labda anaandaa mazingira yake na nini.
Yeah, aha. Sasa kipindi ambapo amekufa au nani yake na Polite hivi kama ni miaka miwili sijui, amekufa 2022. Piga hesabu.
Okay, labda atakuwa anajitafuta. Okay, mpenzi mtazamaji, kwambia Sadi TV nikiwa hapa, anatoa Mo Kizi.
So kujitafuta kaka.
Anazungumzia alipoanzia muziki na pia anazungumzia kuhusu bro mmoja kati ya wasanii wanafanya vizuri na Kigoma, Nyago Man, aliwahi kumpa bwana kutoka kwenye bendi yangu. Kwa hiyo hajaweza kumtimizia ahadi yake. Kwa hiyo ni kitu kilio chake ambacho anakililia kama yeye. Kama unasikia Nyago Man kitu kama hichi mwanangu, msikilize bwana mdogo bwana. Mbona analia sana afu kazi anaiweza. Bro, mshike mkono. Kwa hiyo sasa wewe unamwambiaje sasa Nyago Man?
Ya, ningependa kumwambia ye Nyago ahidi mtu naamini atamfanyia ule mtu.
Kwa hiyo anafanya vitu vya uhakika.
Ya, kwa maana hivi ambavyo mimi nasikia kwa watu eti kama hiyo sherehe eti kama ni harusi ya kumuoa Dogo Zuu, ni harusi. Sasa atakavyomuoa ninavyohisi Nyago atamzima Dogo Zuu au Dogo Zuu atamzima Nyago, ninavyohisi mimi.
Kwenye harusi na kuzimana tena.
Hapana, hapana kuzimana kimziki. Ya, kuna mmoja atampoteza mwenzake hapo, watashindwa kuelewana ama wanaweza wakajikuta wakazima wenyewe.
Anaweza tena.
Wewe unaweka na 100% kwamba kuna harusi.
Ninavyosikia kwa watu mimi.
Sasa wewe kama wewe umekubali kuwa ni harusi au naye amefanya tu trend?
Sijui.
Una uhakika kama anafanya harusi?
Ya, sina uhakika.
Lakini wewe kama wewe unavyosema wewe kwamba
Lakini kama ni harusi kuna umoja, atazima mwenzake ama watazimana kama ni harusi lakini. Yeah.
Mpenzi mtazamaji Sadi TV bwana, mwanangu nakwambia tupige story na Mokiz. Ana mengi ameongea, na wewe nadhani mengi mtasikia mazuri yake, mabaya yake. Na pili bro, Nyago sitaki kukushtua hapo mwanangu. Kumbuke bwana mdogo bwana, ulimwahidi kitu, fanyie kitu dogo bwana mdogo na enjoy. Wanangu Sadi TV nikiwa mitaa hii mwanangu, asanteni sana kuzidi kumsikiliza, endeleeni kusikiliza Sadi TV. Naita mambo mazuri, mambo makubwa ambayo kila mtu anatamani kuyasikia na enjoy. Na tunafanya kitu ambacho watazamaji wetu wanapenda, si unajua tena wanapenda, tukiwa na chini ya udhamini wa Boss Mkongo Sadi TV mwenyewe ananguruma hapa mwanangu. Nyuma ya kamera ikiwa ni Wozaman, na hapa ni Luva mwenyewe. Asante mwanangu.